Mama Kimbo, kama tunafuatilia ile tamthilia ya Mama Kimbo sasa, Mama Kimbo mwenyewe ni huyu hapa na nimefika kwenye banda lake. Mama Kimbo, mambo vipi bwana?
Poa kabisa.
Naona bidhaa
Ya, niko na product ya asili. Ya, hii ni scrub ya asili. Inatoa chunusi, inanyonya mafuta, utango utango, vipele, uso unakuwa soft kabisa kama mtoto mchanga vile. Ya asili, haina chemical yoyote wala haichubui. Mtu yote anatumia, hata mtoto mdogo miaka 10 anatumia. Nzuri sana.
inapatikana hapo kwa Mama Kimbo peke yake.
Ya, hii unapata kwenye saluni ya Mama Kimbo na wako mawakala wetu. Wakitufuatilia kwenye peji zetu wataona pale mawakala na namba zao za simu wataziona pale. Ya.
Aisee, safi sana. Naona na vile vibango vile vya kwenye saluni ya Mama Kimbo vyote viko hapa.
Viko mambo yote yako hapa.
Hebu wasomee.
Hapa kuna kijiwe nongwa, utabaki na hati hati langu hulipati, ondoka inuka usemwe, cha peke yako kaburi. Maneno yote yako hapa.
Hiyo misemo ina maana gani? Kama ile inuka usemwe na nini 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 cha peke yako kaburi.
Yaani hayo ni madongo. Sasa pale tumeyawakilisha. Mtu akija akisoma kashaondoka nalo hilo. Si unamjua Mama Kimbo na Kimbembe tena?
Ile cha peke yako kaburi. Msemo mzito huo.
Cha pekee kaburi. Si unajua tena siku hizi biashara yote mambo yote nyumba ndogo na nini, si unajua tena. Kwa hiyo cha peke yako kaburi. Mwanamume sio peke yako. Mwanamume ni wa wote.
I said noma sana. Mama Kimbo, umefanya tamthilia, upo kwenye tamthilia Mama Kimbo na ndio ulishikilia usukani, unafanya vizuri sana. Mapokeo ambayo yapo mpaka sasa hivi ni yale ambayo utegemea kuyapokea.
Kwa kweli mapokeo ni makubwa. Nilichokitarajia sicho nilichokiona, kimepitiliza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kama wamenipokea namna hiyo, sina budi kusema asante Mungu, kwa sababu game ni gumu na mtu mpaka kukuelewa ni kazi sana. Sababu hata mimi sio kama labda hii ndio tamthilia yangu ya kwanza kufanya. Nifuata tamthilia nyingi, lakini walikuwa hawajanitambua watu. Lakini sasa Mama Kimbo wamenipokea vizuri kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Uhusika wa Mama Kimbo ni uhusika fulani hivi mgumu, yaani mgumu sana. Uliwezaje wewe ni msanii lakini uliwezaje sasa kukabiliana na huu uhusika mgumu namna hii?
Husika ni mgumu sana. Husika ni mgumu mno. Lakini nimejitahidi kwa sababu mimi ni msanii. Na msanii siku zote anapopewa script anatakiwa aisome vizuri, aielewe na ajue karakta yake ni aina gani. Kwa hiyo mimi nilisoma script vizuri nikaielewa na nikajua karakta yangu ni aina gani. Ndio maana nikaitendea haki. Ndio hicho kitu kilichonisaidia basi. Yeah.
Watu wanasema kwamba Mama Kimbo bwana, vile alivyo kwenye tamthilia na mpaka nje basi yupo hivyo hivyo, ni mtu wa maneno maneno sana. Vipi, tuweke wazi?
Hapana, mle ni Mama Kimbo. Ukinifuata live mimi ni Sheha Mataka. Lakini hapa Sabasaba uliponikuta bado mimi ni Mama Kimbo. Kwa hiyo lazima niwe nimedabuka. Sababu mimi ni Mama Kimbo. Na wanaokuja hapa wanamtaka Mama Kimbo, hawamtaki Sheha Mataka. Kwa hiyo lazima niwe Mama Kimbo yule yule wa kwenye saluni ya Mama Kimbo. Kwa hiyo hapa ndio niko vile vile. Kwa hiyo mashabiki zangu waje wengi tu wanione. Mama Kimbo yuko vile vile kati wa ndimu. Hana wasiwasi Mama Kimbo. Pambe.
Na watu wengi wakasema labda Mama Kimbo bwana, kazi ya nani, uhusika ambao unampeleza ni huu huu wa uchaluko chaluko. Mwingine bwana mtakuwa mnamuonea, mhusika ambao unataka kumpatia Mama Kimbo ni huu huu wa uchaluko chaluko. Mama Kimbo anatuambia vipi?
Hapana, mbona ziko tamthilia nyingine nilicheza kama mama tajiri mwenyewe.
Wengi wamekupenda sasa kwenye hii Mama Kimbo vile uchaluko chaluko wako ulivyo.
Hamna shida, wanipe tu kasti za namna hii. Pia mimi nazipenda. Hakuna shida, sinapata hela bwana. Hakuna neno. Waje tu, waje tu.
Kwenye tamthilia uko hivyo. Nje ya kazi yako wewe ni mpole. Watu wanakuzungumziaje watu nje?
Watu bado hawajanielewa kama mimi ni mpole. Yaani vile wanavyoniona ndivyo wanavyojua niko hivyo hivyo. Na mimi sio situmii nguvu nyingi kuwaelewesha kwa sababu hili ni kazi yangu na napata hela kupitia ule ucharuko. Kwa hiyo sina neno, wacha tu waelewe hivyo. Lakini bora nyuma ya pazia mwenyewe najua nini nafanya, najua vipi nipo. Kwa hiyo sina tatizo nao. Wacha wanielewe tu hivyo hivyo. Yeah.
Na unawaahidi nini wale wote ambao wanakufuatilia wamekuwa sasa ni team Mama Kimbo, unawaahidi nini?
Team Mama Kimbo, hey, nakuja kivingine kwa sababu tunarudi baada ya mwezi huu, tunarudi tena. Kwa hiyo nakuja na mambo mazuri. Safari nakuja na matashtiti mapya. Na yale mabutu yale hamtayaona. Nakuja na mabutu mengine kabisa OG. Jamani, team Mama Kimbo mpo? Msiondoke kali kwenye TV zenu jamani. Mama Kimbo pambe.
Nashukuru sana.
Asante sana, karibu.
Asante.
Haya.